Tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu.
Wakazi wa Mtongani Mji Mpya Tegeta jijini Dar es Salaam wameingia kwenye mvutano mkubwa na uongozi wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG kufuatia uamuzi wa viongozi hao kujenga uzio kuzunguka kanisa hilo na kuziba njia zilizokuwa zinatumiwa na wakazi hao kuingia na kutoka kwenye makazi yao. Waandishi wetu Richard Bukos na Isa Mnali wamefika katika eneo la tukio kujionea hali ilivyo. Hekaheka hizi zimetokea baada ya baadhi ya wananchi kujaribu kuwazuia mafundi waliokuwa wakiendelea na ujenzi huo kwa maelezo kwamba suala hilo tayari limefikishwa katika mamlaka za serikali.
Kwa jina mimi naitwa Godwin Andrew, ni mkazi wa Tegeta, maeneo ya Mtongani Mji Mpya. Kwa hiyo kiufupi tumeletewa shida ambayo inatushangaza kabisa. Tulikuwa tunaishi maeneo haya na tunaishi maeneo haya, na kama mnavyoona hii ni mazingira ya taasisi inayojiita ni kanisa, lakini kiufupi tunaona ghafla wanatuzibia njia zetu za awali, wanajenga ukuta kama mnavyoona. Kwa hiyo sisi kama jamii tunashindwa namna gani ya kuweza kupita katika maeneo haya. Kwa hiyo moja kwa moja tumejikuta sasa huduma za kijamii hatuwezi tukapata. Kuna kunguliwa na nyumba, kuna mtu anauguza, kuna pikipiki naweza unatakiwa ifike nyumbani kwa wakati, lakini of course tayari njia zote wameweza kuziba. Kwa hiyo tumejaribu kuweza kuliweka hapa hili jambo namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiwa, sababu hata nyumba ikishikwa moto tayari moja kwa moja huduma ya kijamii tunaweza tusipate. Gari haiwezi kuingia, bajaji haiwezi kuingia, pikipiki haiwezi kuingia. Kiufupi kwa kweli mimi sikuweza kufurahishwa na kitu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi ni mwathirika wa jambo hili, ndio maana nimeamua kulileta katika chombo husika ili ni namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiwa.
Mimi kwa jina naitwa Imani Hamisi, ni mkazi wa hapa na nyumba yangu ni hapa. Kwa ni jirani nao kanisa, na mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kujenga nyumba hii kabla yao wao. Lakini kilichotokea sasa hivi ni kwamba wakati tunanunua hapa tuliambiwa njia kwenye container lile pale na juu pale kwenye madhabahu ndio ilikuwa njia halisia ya hapa. Lakini baada ya wenyewe kununua wakaweka container pale kublock. Alafu nyuma yangu hapa kuna viwanja kama vitatu ambao ni majirani yetu, majirani zetu hapa. Hawa ni watu ambao tulikuwa tunajua kwamba sisi kama majirani tutaachiana njia tuweze kutoka kufika juu. Lakini yeye akavinunua. Hata mimi alitaka kuja kuninunua lakini nikakataa. Unaona? Lakini pamoja na hivyo akasema bana, mimi nitawafungieni njia, nyinyi wenyewe mtatuuzia. Unaona? Na ndio kinachotokea sasa hivi hapa. Na anatutangazia kwamba yeye ana wakubwa serikalini. Kwa hiyo hapa ataziba, na ndio maana kinachotokea hichi ameziba hapa. Unaona? Sasa sisi kama wananchi na tunaitegemea serikali ya CCM kwamba nyinyi tusaidie. Lakini hakuna kinachoendelea. Serikali ya mitaa inaruhusu watu wafunge, na nyaraka zote tunazo. Tumeenda baraza la kata, tumeenda kwa mwenyekiti, wanaambia nendeni popote, lakini sisi ndio tumeshaamua hivyo. Sasa kuna serikali hapo.
Kwa majina naitwa Faraja Manase, ni mkazi wa Mji Mpya, na kero yangu hapa iliyonizunguka kupitia taasisi hii iliyotuzunguka ya kanisa ni kero ya kukosa njia. Na kero hii ya kukosa njia, hii taasisi imetuzibia ukuta ambao uko mbele ya nyumba zetu. Hasa kero ambayo tunaiona kwenye maisha yetu ambayo inaweza kutokea hasa ni kile kukosa njia, bodaboda haifiki. Mfano mtu anaweza akaumwa, kuna msiba na kuna majanga pia kuunguliwa na moto. Sasa kama hii taasisi imeziba hapa njia, huyu mtu tutapitaje? Kwa hiyo kero yetu kubwa wananchi tulioko hapa ni njia, na sisi tunataka njia ionekane, maana ametuzibia mbele na huku nyuma.
Hatuna tena pa kupita, hatuna pa kutokea. Ili eneo lina mgogoro. Mgogoro wetu sisi ni njia. Huu mgogoro toka 2019. Tumefungua malalamiko yetu baraza la kata, tukapeleka malalamiko yetu serikali ya mtaa, serikali ya mtaa kwa mtendaji. Wote serikali yetu ya mtaa inatambua hilo. Lakini cha ajabu zaidi kwamba huyu mwenye kanisa TAG Anapata wapi nguvu ya kutusukuma sisi wananchi wengine na kufikia hatua ya kutujengea sisi fensi? Kaziba fence eneo lote mnaloliona lote hili, kaziba fence lote, hizi nyumba mnazoziona zote, hizi nyumba zote hazina sehemu ya kutokea. Hatuna maisha ya hivyo duniani. Tumefungua mgogoro wetu, tumeupeleka. Tulikuwa tunasubiri tarehe 8, tarehe 10 mwezi wa 8, tarehe 10 mwezi wa 8 ili tuweze kukaa. Kaitwa, lakini mpaka leo hatumuoni. Lakini tunashangaa tumeenda tumepeleka malalamiko tena, mbona yule mtu tulikubaliana, mbona anajenga fence? Shida yetu mbona anajenga fence wakati kuna stop order? Tunaongea vitu ambavyo vipo. Kuna karatasi hizi hapa. Hii karatasi ya serikali ya mtaa, stop order. Tuna karatasi hapa ya wito wa baraza la kanisa TAG, hajaja. Barua yetu ya malalamiko tunayo. Vielezo vyetu tunavyo. Kwa nini nafikia hatua tunafungiwa njia? Tunaomba jamani, tusimamishe ujenzi, tukae chini, tuangalie hawa wananchi wengine watapataje huduma? Kwani hawa wananchi wengine hawapaswi kupata huduma? Kama wanapaswa kupata huduma, basi serikali ya mtaa isubiri iwaite wa mtu kama tulivyopeleka malalamiko yetu. Malalamiko yetu yameenda, serikali ya mtaa inakalia chini, mtendaji anakuja anatupa habari ambazo hazipo. Kuna kitu kinachofanyika kati ya serikali ya mtaa na hii kanisa, kwa sababu ushahidi tunao. Kama watabisha ushahidi tunao. Huyu mwenye kanisa anatamka kwa maneno, wananchi wanasikia, nyinyi hamtoniweza na kujenga, nitajenga. Na kweli anajenga. Na serikali ya mtaa tumeenda, taarifa wanayo. Kuja mtendaji amekuja amesema tunasubiri siku ya wito. Siku ya wito watu wanaendelea kujenga. Je, sheria inasema hivyo? Vifungu vya sheria vipo, ndugu, msifikiri labda tunafanya nani. Vifungu vya sheria vipo. Hii ni hati ndogo tu fupi tu, na wasomea kifupi tu, inasema hati ya kusimamisha ujenzi, stop order, chini ya sheria ya mamlaka ya serikali ya mitaa namba 8 ya mwaka 1882 na 2008 kifungu namba 16, 47, 49 na 53 na 80 ya serikali za mitaa. Serikali ya mtaa Mtongani Kunduchi imetoa amri ya kusimamisha ujenzi huo mara moja na unatakiwa kufika ofisi tarehe 8 mwezi wa 10 2019. Leo tunazungumza tarehe ngapi? Kafika hajafika? Ye yuko juu ya sheria, yuko chini ya sheria? Yeye alisema yuko juu ya sheria na kweli yuko juu ya sheria mpaka leo ujenzi unaendelea mnavyoona, ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari. Kwa kitu kinachofanyika dhidi ya kanisa inaonyesha kwamba utawala yeye anausimamia utawala, sio utawala umsimamie. Hatuwezi kufanya vitu vya hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kuna taratibu za mipango miji, kuna haki za wananchi, kuna maeneo na sheria ndogo ndogo za serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa itakiwa ifike isimamishe oda kama taarifa ilivyotoa kwenye karatasi. Je, leo tukipeka hii karatasi vyombo vingine vya juu vya sheria, je, serikali ya mtaa inasimamia vizuri sheria zile ya wananchi au inasimamia baadhi ya wananchi ambao watakuwa na kitu kidogo cha kuwapa? Kwa sababu hii inaonekana ni rushwa tayari, hii ni rushwa. Kama serikali inakandamizwa na mtu mmoja dhidi ya watu 10, hii ni rushwa. Hakuna ubabaishaji, ni rushwa.
Malalamiko ya wananchi ni kwamba tayari wameyapeleka malalamiko hayo katika ofisi za serikali ya mtaa, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa na ujenzi unaendelea. Global TV imemtafuta Tabu Athumani Tabu ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mtongani Kunduchi, na hapa anaeleza jinsi anavyofahamu mgogoro huo na hatua zilizochukuliwa.
Kwa jina naitwa Tabu Athman Tabu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtongani Kunduchi. Swala lile nalifahamu kuwa pale kuna dada au mama mmoja mchungaji ambaye alinunua eneo muda mrefu, na eneo lake ni kubwa kidogo kulinganisha na viwanja vilivyokuwa kwa wale majirani. Kwa sababu alichukua muda mrefu kabla hajajenga chochote. Kwa hiyo ina maana watu kama wamefanya mazoea kupita katika eneo lake. Unajua eneo unapoliacha muda mrefu watu wengine wanaona kama ndio njia ya kupita katika eneo lake. Lakini baadaye alipotaka kuanza kujenga yeye, wale majirani wakasema kama wanazuia barabara. Likaletwa katika ofisi yangu mimi. Ofisi yangu katika kuliongelea swala lile likaonekana limeshindikana, kwa sababu sisi ni sehemu ya usuluhishi kati ya wale wananchi wengine na yeye, kwa sababu wote ni wananchi. Ile swala tumelipeleka liko baraza la kata la ardhi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ile swala tunafahamu liko katika baraza la ardhi la kata ya Kunduchi. Eneo ni kubwa la yule mchungaji, lakini eneo lile baada ya kuwa kubwa, hata watu ambao waliingia pembeni wote wale wameingia. Upande huku wameingia na upande huku wameingia, kwa sababu wameona eneo liko wazi muda mrefu. Kila mtu akitaka kujenga baada ya kuishia sehemu yake anaongeza kidogo na anaongeza kidogo. Sasa alipotaka kurudia mwenyewe kujenga, ina maana wakajaribu kuwekana sawa na upande wa pili, wakasema sisi tuachie barabara, akawaachia. Lakini kila alipotaka kuendelea kujenga na wale tena wanazidi, wanaambia hapa huwezi kujenga kwa sababu tushazoea kupita kama barabara.
Kwa uhalali ina maana kwa sababu viwanja vipo kisheria, ni vile ni squatter. Kama unavyoona Mwananyamala kule bondeni, Kinondoni kule bondeni, sehemu nyingi sio wote tunaishi katika maeneo ya squatter. Hata hapa ukitoka ukaenda huko chini kuna maeneo ya squatter. Ina maana ni swala la kuachiana kati ya huyu na huyu sehemu ya kupita. Lakini sio kuna barabara za kisheria kwa sababu ile eneo bado halijapimwa. Unaona? Ya sasa hapa ni maridhiano kati ya huyu jirani na yeye ambaye mwenye eneo lake pale.
Baada ya kusikiliza upande wa wananchi na serikali ya mtaa, Global TV imewatafuta viongozi wa kanisa hilo na kuwauliza kuhusu mgogoro huo. Ni miongoni mwa wachungaji wa kanisa hilo na hapa anaeleza.
Sawa bwana. Sikiliza bwana, nikwambie bwana Mnali.
Eh, samna.
Ile eneo kwanza sio njia,
Ndio,
na ndio maana ile eneo likazibwa na sio mahala pake pa kuweza kuweka njia.
ndio,
Sawa?
ndio.
Na ndio maana sisi tukaamua, au ndio maana pakaamuliwa pajengwe ili kuweza kubloko, ili kupunguza msongamano wa kupita watu. Watu waweze kuja sehemu kama hiyo kujengwa kitu chochote zaidi ya kuziba ukuta.
Ah, sasa hujui kwamba kufanya vile unafanya pale watu wasipite ile barabara unasababisha usumbufu na huduma zingine zitakuwa hazipatikani pale, kama kuingia bajaji, wagonjwa wakiumwa, moto.
Unajua ile eneo ni eneo ambayo kwa sababu sisi tulikuwa tumelitenga kwa niaba tu ya huduma zetu wenyewe, lakini ndio maana tukapitisha kwamba pale pasifanye nini, pasijengwe, pasifanye kitu chochote, pasijengwe kitu chochote, na hilo vitu vyenyewe ni sisi tuliamua tufanye hivyo, ni kitu ambacho hakitawezekana.
Ndio. Okay, sawa. Kwa hiyo pale eneo lenu na mtaendelea kujenga ukuta, barabara hamna, namaanisha hivyo.
Yaani pale kwamba tutaendelea kujenga ukuta na barabara hakuna, na hakuna kuweka vituo vya bajaji wala nini wala kitu chochote, hatutahitaji hilo.
Mtaende ndio.
Ni nini hatima ya mgogoro huo? Bila shaka mamlaka husika zimesikia na zitaingilia kati kumaliza mgogoro huo kwa maslahi ya pande zote mbili. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Endelea kufuatilia Global TV Online.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.